Libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo. Muwabala tutsa hano tete wanenu tutsa tuna shida nilongotsa ne vijana wanoweri wana shida sana. Hawa vijana wana shida kubwa sana na wameniomba niweze kuwasindikiza hapa. Wanasema huyu mmoja anaota sana, anasumbuliwa sana kuota. Anasema kwamba kuna hazina iko hapa, na pia nyumbani kwao kuna matatizo. Hawa vijana wawili, dada yao anaumwa sana, lakini kikubwa ni hazina ambayo inapatikana hapa kwenye mizimu yenu. Wakina Belege, wakina Nyanga, wakina Lukwage, wote tumekuja, tunaomba mtusaidie katika hili. Nikizungumzia swala la hazina, maana yake wameshindwa kuweza kuja wao peke yao, mimi niwaongoze mahali hapa. Ila tunachoomba, tunaomba mtusaidie hii hazina ambayo inapatikana hapa ili tuweze kwenda kuokoa uhai wa dada yao hawa vijana. Na waombeni sana mizimu yote mliolala hapa, na waombeni tuweze kuipata hii hazina ili tuweze kuokoa uhai wa huyu mtu ambaye anasumbuliwa sana kule kijijini. Na waombeni sana, na waombeni mizimu yote mliolala. Libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo. Toshukuru Muwabala, kina Belege, kina Luanda, kina Nyanga, toshukuru sana. Tunashukuru kwa sababu maombi tuliyoyaomba yamefikia. Asanteni sana.
Mapoi mjukuu wangu, hii ni hazina kubwa sana na siyo kingine, ni lile koti ambalo nilikuwa nikilipenda babu yako. Ulilinde, ulitunze na kulithamini. Hii ndiyo hazina ya kulinda kijiji chetu. Umesikia Mapoi? Umesikia Mapoi?
Mapoi,
Naam.
nadhani mmesikia wenyewe kwa masikio yenu, sawa, kwamba hazina tuliyoiomba ndio hii ambayo imekuja hapa mbele yetu, na amechaguliwa kati yenu mtu mmoja ambaye ni wewe Mapoi.
Sawa sawa kabisa.
Natakiwa nikukabidhi hazina hii na wewe usimpe mtu wa aina yeyote mwingine. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Libiga likulu lina musele gwangu gwa mumo, libiga likulu lina musele gwangu, we libiga likulu lina musele gwangu. Mapoi, na kukabidhi hazina hii, naomba usiende kinyume na masharti tuliyopewa. Asiguse mtu wa aina yeyote yule. Hii hazina uwe nayo wewe, muende mkaitumie. Baada ya hapo basi tutairudisha. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Umenielewa vizuri Mapoi? Na kusisitiza usije ukakosea masharti.
Nimekuelewa. Sawa. Na msele wangu gwa mumo, na msele wangu gwa mumo.
Utapona mamangu, usijali. Nasikia mama.
Mama, utapona pole. Sawa mama.
Wanangu, ugonjwa huu ni mkubwa, alafu hata nikilala nimeona marehemu mama ananijia. Kupona inakuwa kazi wanangu.
Kwani mama ngapi umeona wameumwa mtani hapa tena walikuwa hata hawaongei. Bora kwa unaongea lakini wamepona mamangu. Usiseme hivyo nakuomba. Usiseme hivyo mamangu, utapona sawa mama.
Nakuomba usiseme hivyo. Kina kaka ameenda kuchukua dawa kwenye mizimu, watakuja nayo, utakunywa, utapona.
Mdogo usilie.
Usije ukaniambia hivyo dadangu.
Siponi mdogo wangu.
Hapana mama, usiongee hivyo lakini.
Mwanangu, mimi najiona kabisa.
Amna mama, useme hivyo, utapona.
Amna mama, usiseme wewe unapona. Mama bana, usizungumze maneno kama hayo.
Lanta, mdogo wangu, nakuachia watoto, angalia sana watoto. Mimi si wa kupona tena, najiona
Mama,
Kauli gani unaotamka dadangu?
siponi mdogo wangu.
Usiseme hivyo, wewe ndo dadangu, sina dada mwingine zaidi yako.
Angalia tu watoto.
Hapana mama, usiseme hivyo. Subiri dawa ije tukuchemshie unywe, utapona.
Mama mdogo nyamaza. Sio unalia, mama analia, tunamnyamazisha nani? Nyamaza.
Ugonjwa huu ni mkubwa mdogo wangu, naona hata hizo dawa za mizimu sijui kama zitanisaidia.
Mama, wewe kwani hujawahi kuuguza mgonjwa? Si tena wewe mwenyewe ulikuwa unaambia utapona, usiseme hivyo, sijui unakufuru. Sasa mbona leo unaongea maneno kama hayo?
Wanangu, mimi hata nikilala male mama ananijia kabisa, sijui kama nitapona.
Usiseme hivyo mamangu, dawa inakuja unapona, utapona. Umesikia mama? Ukinywa dawa tu utapona, umesikia?
Oh.
Bwana Chiliku, unajua katika maisha subira ni jambo la msingi sana. Sasa ingetokea umemwacha shemeji leo, ungeyapata haya matunda ambayo umeyapata leo?
Tibu, kwanza nina kila sababu ya kukushukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu mpaka hatua hii kama sio wewe sijui ningekuwa wapi. Kiukweli muda mrefu sana nimetamani mke wangu apate ujauzito, na wewe unajua nilivyohangaika. Itoshe tu kusema kwa msaada wako wewe umekuwa ni mtu muhimu sana kwangu.
Bwana Chiliku, Mwenyezi Mungu ndo anatakiwa ashukuriwe, sio mimi. Maana yeye ndo anatenda haya yote ambayo yanaonekana katika ulimwengu huu, Mungu ndo anayasimamia. Alafu sichokijua ndugu yangu, sisi kwetu wanadamu ndoa ni sheria, ila kuzaa hayo ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaishi na mwanamke miaka mingi sana, lakini asije akapata ujauzito.
Tibu, furaha ya familia ni kupata watoto, na hilo ndio lilikuwa tamanio langu kwa muda mrefu sana. Mimi nafikiri kikubwa kwa wakati huu tumuombe Mwenyezi Mungu amsaidie ili ajifungue salama, amwepushe mtoto na maradhi, magonjwa na kila baya. Mimi najiona sasa hivi nikiitwa baba.
Hilo ndo la muhimu. Haya mengine yote tulikuwa tunapiga tu bla bla, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu ni jambo moja kubwa sana. Ona sasa ulivyokuwa na furaha leo.
Basi sawa, ngoja nielekee shamba bwana.
Haina shida, karibu sana ndugu yangu.
Poa.
Haya.
Kaka.
Acha. Huu mzigo ni wa kwangu na ni mali yangu. Hatakiwi mtu yoyote kuugusa au kuuchukua.
Sawa kaka, nimekuelewa, haina shida.
Dada anaendeleaje?
Dada hali yake bado iko vile vile, yani ndo kwanza inazidi kuongezeka. Hapa yenyewe nimekuja tu kumpikia chakula, lakini hali yake bado vile vile.
Basi muda si mrefu atakuwa sawa, kila kitu kitakuwa poa. Oya, bila kuchelewa basi. Oya, sisi tulienda kwenye hiyo mizimu hiyo ambayo ndio hiyo mizimu ambayo nataka imponyeshe sister hapo. Kwa hiyo tulivyoenda, mimi hata nilikuwa sielewi chochote. Yaani mimi nimeenda kama ushahidi tu. Kwa hiyo dogo ndo anajua kila kitu, kwa sababu mimi picha ya mwisho yani nilikuwa naona mapicha picha tu, yani mimi sielewi mazingzong. Yaani kwangu nilikuwa naona kama vile mazingaombo. Kwa hiyo dogo ndo anajua kila kitu, yeye ndo atawaelekeza. Sijui hazina, sijui nini, mikoba ya babu. Mimi sielewi.
Ni kweli tumekwenda kule, tumepatiwa hazina, lakini hazina yenyewe tumepewa koti la babu, koti la marehemu babu tumekabidhiwa, na tumepewa maelekezo kwamba lile koti ndani yake kuna hazina, na ile hazina ndiyo dawa ya kumtibu dada yetu hapa nyumbani. Kwa hiyo tumekuja nalo, liko ndani. Kuna maelekezo machache tu yamebaki, yakishakamilika basi tutaanza tiba hapa. Niwaambie tu kitu kimoja, wala msiwe na wasiwasi kabisa, dada atapona. Na pia wapwa zangu, msiwe na wasiwasi, mama yenu atapona. Sawa? Kwa hiyo muwe na amani.
Sema mimi mwanangu nikuchane au sio bwana? Kwa shida anazozipata sister yangu hapa, ujue kila siku anaumia. Sasa hiyo mizimu hiyo kama ndo imempa malazi, sijui nataka imtibie faster. Si issue hazina, si tayari imepatikana.
Ndio.
Yaani hapa siku mbili tatu sister yangu sio anaumia, anazidi kuumia. Mimi naenda kukatakata miti yote pale.
Usifanye hivyo, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Kaka, mimi namshukuru Mungu jamani. Kama dadangu akipona, nitashukuru sana. Maana tumemuuguza kwa muda mrefu, amepata shida sana. Kwa hiyo mizimu hiyo ikija kumsaidia, mimi nitashukuru sana na nitakuwa na furaha.
Namuomba sana Mungu amsaidie mama, maana ameteseka sana.
Hata mi pia anko nafurahi sana kusikia hivyo, maana mama yetu kaugua sana, kaumia, kateseka. Akipona anko tafurahi sana.
Sawa, mimi nafikiri hakuna tatizo. Tuache tuone tu kwamba baada ya kuweka mambo sawa, mambo yote yatakuwa vizuri. Mimi nafikiri tuishie hapo.
Nitamkusaidia bwana.
Mimi namenya mume wangu.
Unamenyaje wakati mimi niko hapa? Unajua mke wangu, kwa kipindi hiki hutakiwi kufanya kitu chochote kile. Yaani unatakiwa uniachie mimi kila kitu.
Mume wangu, ndio mapema namna hii? Yaani kupima kwa juzi tu kuamkia jana, mara leo hutaki nifanye kazi yoyote.
Sio kumenya tu embe. Vitu vyote, kuchota maji, kufua, kuosha vyombo, kupika. Hiyo yote ni kazi yangu. Nikisema nikuachie ufanye, utaonekana mimi ni mwanaume wa ajabu sana. Mimi siwezi kukubali kuwa mwanaume wa ovyo kama rafiki yangu Ise yule.